Mradi wa shilingi bilioni 3.5 wa kutoa makazi mapya kwa wakazi wanaoishi katika maeneo ambayo hukumbwa na mafuriko katika kaunti ndogo ya Tana Delta, kaunti ya Tana River, ulipigwa jeki baada ya mashamba manne makubwa kutenga zaidi ya ekari 40,000 kwa mradi huo. Wenye mashamba hayo kutoka kaunti ndogo ya Tana Delta ambao awali walipinga mipango hiyo walisema wamechukua hatua hiyo ya ujasiri ili kutatua tatizo la mara kwa mara la kuachwa bila makazi wakati wa mafuriko.
Mradi huu wa kuzindua vijiji ulianzishwa na serikali ya kaunti ya Tana River katika juhudi za kuhamisha zaidi ya vijiji 43 vilivyoko maeneo ambayo hukumbwa na mafuriko katika kaunti hiyo na kuhamia nyanda za juu. Mradi huu ukipigwa jeki baada ya kampuni nne zenye mashamba makubwa chini ya kongamano la mashamba makubwa kutoa ekari 10,000 kila mmoja kuunga mkono mpango huo kwa lengo la kudhibiti athari za mafuriko ya mara kwa mara katika kaunti hiyo na kuwapunguzia wakazi masaibu yao. Kampuni zilizotoa mchango wa ardhi zao kwa serikali ya kaunti kuwapa makazi mapya wakazi wa vijiji 43 katika kaunti ndogo ya Tana Delta zinajumuisha Girithu, Kitangale, Kondektu na Kibusu ambazo ni miongoni mwa kampuni zilizoko chini ya kongamano la kampuni za mashamba makubwa ya Tana Delta. Mwenyekiti wa kongamano hilo la mashamba makubwa Kenneth Kakia anasema kaunti hiyo iliwasiliana nao na wakakubali kutoa ardhi hiyo ili wale walioathiriwa pakubwa na mafuriko wawe na makazi mbadala wakati wa msimu wa mafuriko.
Kila wakati kukiwa na mafuriko wanahangaika, lakini si kwamba yao itapotea kabisa, kwa sababu kule kuna
Kuja mengi, watoto wamehangaika, ndio sababu tumesikia huruma. Kwa hivyo tumeamua kutoa ardhi zetu tupatie county government ili kwamba waweze kuja na huo mpangilio wa maendeleo ya clusters ili kwamba kusaidia watu wetu kuhamia sehemu za juu.
Gavana wa kaunti ya Tana River Dhadho Godhana alisema mpango huo wa vijiji 48 utakuwa suluhu la kudumu kwa tatizo la mafuriko la mara kwa mara kwa vijiji hivyo, kwani vijiji hivyo vitatengwa katika nyanda za juu kilomita kadhaa kutoka kwa mto Tana. Dhadho tayari amewasilisha wazo hilo kwa serikali ya kitaifa na hivi majuzi alizuru kazi za ujenzi katika kijiji cha Handampia katika kaunti ndogo ya Tana Kaskazini akiandamana na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa ambaye alipongeza mpango huo akisema serikali ya taifa itaunga mkono juhudi za serikali ya kaunti ya Tana River za kutoa suluhu la kudumu kwa tatizo la mafuriko.
Lakini tunaomba serikali tushikane ili tujenge makao ya kudumu kwa wananchi. Zile sehemu za malisho na sehemu za kulima watu waendelee kama kawaida, lakini maisha ya kudumu wawe wanaishi kwa miji ya kisasa ambapo huduma zote zimewekwa pamoja.
Yusuf Farah, Darubini ya Channel 1.